القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Allah.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Allah.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye alotupa nafasi, Mola ambaye alotupa afya, Mola ambaye alotupa nguvu kuweza kutekeleza yoyote ambayo sisi twayatekeleza. Walakin shukrani kubwa ni ya wale ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi kama hizi, amewapa neema kama hizi, wakazitumia katika kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo kubwa ambalo latakikana kwa Muislamu, ambalo ni kubwa zaidi kwa Muislamu alielewe na alifahamu, ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mola ametuonyesha katika Al-Qur'anul Karim akituambia, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache mno wenye kunishukuru mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, tuko katika jalsa ya peponi. Jalsa hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ni raudhatun min riyadhil janna, ni bustani katika mabustani ya pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia masahaba, mukipita katika mashamba ya peponi lisheni. Masahaba wamwambia, ya Rasulullah, wama riyadhul janna, ni ipi au ni yapi hayo mashamba ya peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia ni hilaku dhikri, ni sehemu ambao atwajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kwa riwaya mbalimbali. Walakin tumepata katika hilaku dhikri ni darasa ambao walillahi alhamdu wameandaa walioandaa, na Mwenyezi Mungu awafikie na atilie kabuli katika himma zao na daraja wanyanyua insha Allah Ta'ala. Mada yetu ya leo ni al-ibratu min mururi al-ayami wal a'wami, mazingatio katika kupitiwa na masiku na miaka, ambao wanadamu mara nyingi Wameweza kutofaulu, wameweza kutozingatia katika masiku na miaka ambayo yatupitia. Walakin tumwangalie Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea nini katika Al-Qur'anul Karim kuhusiana na miaka, kuhusiana na masiku. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi na kukhtalifiana masiku usiku na mchana, la ayatin, ni dalili nyingi ya kujulikana kwamba Mola ni mkubwa, Mola ni mwenye uwezo, Mola ni mmoja. Liulil albab, lakini kwa wale wenye lub, wenye kidima cha akili, wenye busara, watu wema. Kwa hivyo katika uumbaji wa mbingu na ardhi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha kwamba haya masiku ambayo twayatumia, haya miaka ambayo twayatumia, yapitie katika kule kuumbwa ardhi na mbingu na kupatikiana kukhtalifiana usiku na mchana, ndio kukapatikana siku, kukapatikana miaka. Kwa nini kuumbwe ama kwa hikima gani kuumbwe mbingu na ardhi, kupatikana usiku na mchana? Ni kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala alituwekea kwa sababu zile njia za kuweza ardhi kufanya kazi yake na mbingu kufanya kazi yake na masiku kuenda kufanya kazi yake kwa kupitia usiku na mchana. Na katika miongoni mwa watu waliofahamu haya ni wale waliofahamu aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya pili ambayo alotuelezea, huwalladhi ja'ala layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Huwa alladhi, ni yule yule Mola ambaye kwamba aloambia fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar, ndio huyu huyu aloweka huwa alladhi ja'ala al-layla, alojalia usiku, wan nahara, na mchana, khilfatan, ni zenye kupishana, ni zenye kukhalifiana. Ibn Abbas asema ni mfano wa upe na giza, ndio mfano wa khilfatan. Liman arada, ndio lengo kwa mwenye kutaka, an yadhakara, apate kuwedheka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, au shukura, ama kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio katika mambo ambayo wanadamu watakawazingatie sana katika haya masiku na miaka. Na ndio utaona huingiliwa na miaka, wengine wakafurahi wakawa wana furaha, wengine wakawa na huzuni, wengine wakasindikiza majanaeza, wengine wakafanya harusi, wengine wakawa huomboleza walowapoteza, wengine wakawa na kadha wa kadha. Ni kwa sababu yale masiku na miaka ambayo yatupitia sisi Waislamu. Jambo ambalo linatakikana ni lipi? Jambo ambalo linatakikana ni tuzingatie sisi twaishi katika ala wajhi al-ardh, na Mola kutupa umri ni sababu gani? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweka masiku kama haya, akaweka utukufu ndani yake, akaweka miezi ikawa ina utukufu ndani yake, akaweka miaka ndani yake kuna utukufu, kila pahali akaweka utukufu. Kwa sababu si lengine, ni kwa sababu tuweze kuimarisha ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika haya miaka ndio twapata ndani yake kuna wangapi ambao walokuwa wabaya katika watu, kuna wangapi ambao ndani yake katika haya masiku na miaka wakawa wema badala kuwa walikuwa wabaya, na kuwa wangapi waliokuwa na maradhi miaka na miaka, lakini kubadilika mwaka na katika masiku wakaweza kufaulu, wakaweza kupata afya. Na ni wangapi wangapi ambao waliokuwa katika miaka kama hii na wakaweza kupoteza maisha yao, wakagura wakaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Masiku ni muhimu katika jamii yetu Waislamu.
Na ndio utaona katika alama, miongoni mwa alama za kiyama, kutotambua wanadamu thamani ya umri, thamani ya masiku, thamani ya miaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonyesha hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saatu, hakisimami qiyama, hatta yataqaraba zamanu, mpaka zama zikurubiane. Kukurubiana zama ni vipi? Ibn Abbas na wengineo kama Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam an-Nawawi, al-Imam Qadhi Iyadh na wengineo katika aima wameelezea yatakarabu maana yake ni adamul baraka, ni kukosekana ile baraka ambao ilokuwa zamani. Ndio mfano yatakaraba zamanu, ndio kutokurubiana kule zama. Ni vipi katika huku kukurubiana zama? Takunu sanatu kashahri, mwaka utakuwa mfano wa mwezi. Leo twaishi katika maisha, mwaka jana tulikuwa tumepanga mengi ambayo tuliyopanga, tayari umeingia mwaka mwingine. Mwaka jana kuna walofariki, leo umeingia mwaka, wamepitisha mwaka. Mwaka jana kulikuwa na kadhaa wa kadhaa, tayari umeingia mwaka mwingine uliokuwa mpya. Na haya tuyafikirii sisi Waislamu, lakini Mtume Muhammad atuonyesha kwamba katika alama ya kiyama na kiyama kukurubia, kwamba sisi tuko katika akhiru zaman, ni kule kukurubia zama, ikawa mwaka ni mfano wa miezi. Wa yakunu shahru kaljuma, na itakuwa ule mwezi ni kama juma. Maana juma hapa imependelewa wiki, itakuwa mfano wa wiki. Watakunu aljumaatu, na itakuwa juma kalyaumi, ni kama siku, na siku usiulize. Ndio mfano wa maisha ya mwanadamu ambao ayapitia yeye. Ayamu tamurru ala sahibiha kalawami wal awamu tamurru ala sahibiha kalayami, masiku yapita kwa mwanadamu kama mwaka, na mwaka wapita kwa mwanadamu kama masiku. Kwa hivyo zama zetu tulionazo, miaka yetu ni midogo, umri wetu ni mdogo, maisha yetu ni madogo. Tufanye nini? Tuweze kuhuisha, tuweze kurudi nyuma, kwa sababu vifo vimekuwa ni vifo ambavyo vya mufajaa, ghafla tu waambiwa fulani amefariki. Lakini wanadamu wameogopa. Tizama tu wewe katika maisha kwamba wanadamu umri wao haupoteza, kwamba huu msikiti umejengewa Waislamu, na Waislamu ambao wataweza kustafidi kusikia darasa, kusikia mafunzo, kupata mengi ambao ni ya Kiislamu, kumjua Mola wao, lakini wameyatupa. Ndio hasara kubwa, na ndio utaona Uislamu hauwezi kupata nguvu na umri wetu hauwezi kupata baraka, kwa sababu tumeyatupa yale ambayo yatafanya tubarikiwe katika umri wetu, na ndio tumefeli katika maisha yetu. Ikhwani fillah, Imam Shafi atuambia da'il ayyam taf'alu ma tasha, yaache masiku yafanye yatakavyo, watib nafsa, lakini na wewe itengeze nafsi yako iwe mzuri. Kutengeza nafsi yako ni vipi? Ni kuhudhuria durusi. Kutengeza nafsi yako ni vipi? Ni kuikurubisha na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kutengeza nafsi yako ni vipi? Ni kutoa sadaka. Kutengeza nafsi yako ni vipi? Ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa hakadha, ndio tib nafsan. Idha hakama alqada'u, maana yake ay idha nazala alqada. Ikhwani fillah, katika umri wa mwanadamu ni umri ambao umeambatana na masiku. Mwanadamu umri wake ni masiku. Usisikie usione. Wewe ulipozaliwa ulizaliwa siku, ukaingia siku ya pili, ukaingia wiki, ukaingia mwezi, ukaingia miezi, ukaingia mwaka. Ndio al-Imamu Hasan al-Basri akituambia innama anta al-ayyamu ya ibna Adam, ewe mwanadamu usighurike wewe ukajiona una nguvu na pumzi wavuta, ukajiona wewe watembea, ukaacha mazuri, ukaacha mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Innama anta al-ayyam, wewe ni masiku tu. Kullama dhahaba, kila masiku yakiondoka, kullama dhahaba yaumu, kila yakiondoka siku moja yako, dhahaba baadhi, huondoka baadhi yako. Kwa hivyo sisi twaongeza miaka, twapunguza umri. Twaongeza miaka ni 30 waenda 31, ni 20 waenda 21, ni 40 ni 41. Lakini wewe katika istilahi yako kama wewe mwanadamu, kila ukiongeza umri wewe wapunguza, kila ukiongeza siku na miaka wapunguza umri. Ndio maisha ya mwanadamu. Innama anta al-ayyam, wewe ni masiku tu. Mara utaambiwa tayari inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio maisha ya mwanadamu katika, twataka tuwe katika maisha kama haya. Ndio utaona wenye kutuambia, watuambia umri wa mwanadamu ni mfano wa mshumaa. Umri wa mwanadamu ni mfano wa mshumaa, au masiku ya mwanadamu ni mfano wa mshumaa. Kila mshumaa ukichomeka, ukiwaka zaidi, huzidi kunini? Kumalizika. Ndio mfano wako wewe mwanadamu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tusighurishwe na ulimwengu, usidanganye tukaweza kutofaulu katika maisha yetu na tukaweza kuingia katika hasara. Ndio utaona wale waliokuwa wacha Mungu katika kuhuisha mambo kama haya na kuyaona kwamba haya yanawafaa katika ulimwengu ni kufanya mazuri, ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, ambaye ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akituambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamujahesabiwa. We mwenyewe ndo unajijua Muislamu, nafsi yako ni vipi utaweza kuhesabu? Utajua ni makosa magani ambayo uliyafanya, ni maovu gani uliyofanya, ni mazuri gani uliyofanya. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamujaenda kuhesabiwa mkawekwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mkisimamishwa. Wazinu a'malakum, na muzipime amali zenu hapa hapa duniani. Wa kila siku wewe, siku ikipita uweze kupima amali zako, umefanya nini siku mzima, kabla antuzanu, kabla hujapimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasta'iddu lil'aradhi al-akbar, na ujiandae na kiyama ambacho ndio nini kubwa, utisho mkubwa, na siku ambao watu watasimamishwa katika maukifi sehemu moja, na siku hiyo haifalii ila ni amali yako. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia walitanzur nafsum ma qaddamat lighad, iangalie nafsi imefanya nini, imetanguliza nini kesho yake. Wewe umeishi wapanga masiku tu kwamba upo, na kumbe wewe malaika yuwa kucheka, bado siku mbili tu waenda zako. Ndio utaona kisa cha yule mama ambaye Israel alifurahi, Israel alihuzunika. Israel alifurahi, Israeli alihuzunika. Israeli alihuzunika wakati alipokuwa ametumwa kwenda kumtoa roho mama ambaye alimkuta na mtoto. Ametumwa na Mola, akienda amemkuta mama na mtoto mdogo kabisa. Akahuzunika sana, akawa amehuzunika kwa sababu mimi nimtoe roho huyu mama, kwa sababu ya kuwa huyu mama mwenyewe ana mtoto mdogo dhaifu mwenye kunyonyeshwa, itakuwa vipi? Akarudi kwa Mola, ya Allah, lakini ana mtoto. Akamwambia mtoe roho, akamtoa roho. Israeli huyu huyu alifurahika alipokuwa kuna mshonaji viatu. Bwana mmoja alikwenda na viatu vyake, akamwambia yule bwana, nishone viatu vikae miaka miwili zisikatike. Ikawa malaika kumbe wamcheka yule jamaa, bado siku mbili kuondoka kwenda daril akhirah.
Haya ndio maisha ya Muislamu. Haya ndio maisha kwako wewe uzingatie kama Muislamu, wafanya nini na uweze kufanya mazuri ambayo yatakwenda kukufaa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lanas'alannahum, tutawauliza, wallahi tutawauliza wao, ajma'in, wote, bima kanu ya'malun. Ndio jambo kubwa ambalo utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Na utaona katika aya kama hii kuna na aya nyingine ambao wasema la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Na utaona aya kama hizi kama zimepingana. Mwenyezi Mungu asema atawauliza, tutawauliza wote katika yale walioyatenda. Na upande huu Mola atuonyesha kwamba la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hawataulizwa kuhusiana na dhambi zao wanadamu wala majini. Sasa mbona Qur'ani yapingana baina yake na baina yake? Lakini ni sisi kutojua kusoma na kutoelewa na kutotaka kukaa katika madarasa. Leo wasokuwa Waislamu waisoma Qur'ani watupotosha. Aya kama hizi utaona ndio katika doa ambalo litatiwa na Muislamu abaki hana la kujibu, kwa sababu hataki kuhudhuria durus, hataki kusoma. Mwenyezi Mungu atuambie tutawauliza, lanasalannahum ajma'in bima kanu ya'malun. Kisha kwa nyingine atuambia la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ibn Abbas atuambia katika la yusalu an dhanbihi insun wala jan kwamba mwanadamu haulizwi hal amiltum, je ulifanya? Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ajua alifanya. Lakini ataulizwa lima amiltum, kwa nini ulifanya? Suala lake haulizwi je ulifanya, suala lake haulizwi je ulifanya, lakini suala lake ni lima amiltum, kwa nini ulifanya. Ndio mfano la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Na mifano kama hii katika Al-Qur'an Al-Karim ni mengi sana. Ukiangalia Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambie an laysa lilinsanu illa ma sa'a, na ndio utaona baadhi ya watu wameshikilia hapo kwamba mwanadamu akifa ndio amekufa, hakuna kumsomea dua, hakuna kumfanyia lolote. Ndio itikadi ya watu wengine waliofahamu na njia kutoelewa na kutaka kuingia katika kina cha elimu na kujua Qur'ani yazungumza nini. Lakini kwa aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hivyo Qur'ani yatuonyesha laysa lil insan illa ma sa'a, ni kwamba ni ile amali yake aloituma ndio itakuwa ndio tumo ambalo aloenda nalo. Tena huku nyuma wakimuombea fabiha, ikiwa hakumuombea basi. Lakini Qur'ani yatuonyesha kwamba njia gani tutaweza kufahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia lanas'alannahum ajma'in bima kanu, wallahi tutawauliza wote yote walioyafanya katika matendo yao ambao walioyafanya. Na ndio utaona haya ni katika mazingatio makubwa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha masiku yetu na miaka yetu tuweze kuyatumia kinamna gani. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea katika hadithi yake, kwa kuwa mwanadamu kila ukiongeza umri waongeza hoja, kila ukiongeza umri waongeza majawabu zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usifurahike, usijigambe ukaona kama wanavyosema wengine kwamba mimi nimeula ujana wangu. Umekulaje? Mimi nilizini, mimi ndo nilikuwa mzinifu. Kuna watu jisifu, aliadhu billahi min dhalik, mimi nilikuwa mlevi wa kupondokea, mimi nilikuwa mwizi, mimi nilikuwa Yani sifa ambazo hazimsaidii la sharqia wala gharbia. Walakin mwanadamu atakano awe amejisifu na kujipamba na sifa zilizokuwa mzuri. Mimi nilikuwa nisiachi swala ya jamaa, mimi nilikuwa nikitoa sadaka, mimi nilikuwa nikihudhuria katika hilakul ilmi, vikao vya elimu, vikao vya darasa. Hii ndio sifa, na ndio utaona katika masala kama haya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutoepuka wewe masala na masiku kupita na miaka na hoja kuongezeka katika umri wako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hadithi iliyopokewa na Muadh, atuambia kwa riwaya ya Muadh, na wengine wasema ni Abi Barzata al-Aslami, na wengine waliopokea, la tazulu qadama abdin min baini yaday Allahi yawm al-qiyama hatta yusalu an arba'in, hatoacha mtu kusimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, illa hatta yusala, mpaka ataulizwa anil arba'in, kwa mambo manne. An umrihi, kutokamana na umri wake, fima afnahu, alivyoumaliza umri wake. Uliumalizaje malizaje umri wako? Ulimaliza katika mazuri? Ulimaliza katika mambo gani? Fima afnahu. Na ndio utaona leo twalenga zaidi ni mabarobaro wetu. Leo mabarobaro wetu wamemaliza umri wao mwingi, mpaka wengine wamefariki katika mambo ya kipuzi. Leo mukhaddarati, ulevi, wamemaliza katika ulevi. Leo kuna mabarobaro, leo ni watu ambao hufanya asharati, kuna walevi, kuna wizi wa hakadha. Kwa hivyo jambo kubwa na lengo kubwa walengwa katika hadithi hii ni ujana zaidi unao ambao uliokuwa nao katika umri wako. Fima afnahu, uliumalizaje malizaje katika umri wako, utaulizwa hilo. Wa an jasadihi, na kutokamana na mwili wako. Fima ablahu, uliumaliza vipi? Umri umezeeka sasa, umekaa washika tasbihi, lakini ulimalizaje malizaje umri wako? Na je, ikiwa nilimaliza katika maovu nifanyeje tena? Rudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, pachiliza masiku na miaka iliyobakia ambao huyajui, yamewekwa ni hijabu ndani yako, ni pazia, lakini wewe mwambie ya Rab, haya yalobakia kwangu mimi, basi ya Rabbi nitilie kabuli niweze kufanya makubwa zaidi kama walivyofanya wengine waliopita. Ndio utaona tukitaja visa vya maswahaba tuambiwa wale walikuwa ni maswahaba wa Mtume, lakini tukiangalia katika wale ambao walioishi amari yao, miaka yao, umri wao, ni watu wa nyuma tu. Ukitizama watu waliofanya kazi katika Sharqi al-Afrikia tu hapa kwetu sisi, utapata walitumia umri wao miaka alokufa miaka 73, miaka 60, miaka midogo tu, lakini kazi aloifanya ni mtu kufanya kazi ya kurun, karni kadhaa ambazo haziwezi kuingilika akilini. Na ni watu tulionao wajuzi juzi, kina Al-Habib Saleh, kina Ahmad Badawi, kina Muhammad Adnan Al-Ahdali na wengineo, na kina Mwenye Maswabu, kina na vitukuu vao na wajukuu wao na watoto wao kina Al-Habib Saleh. Utaona walifanya kazi kubwa, na leo hii elimu ambao inaotoka na inaotolewa imetoka katika matumbuko yao. Kwa nini? Waliweza kutumia miili yao katika kheri, lakini wewe watumia mwili wako katika shari. Kwa hivyo utaulizwa katika jambo la pili, an jasadihi fima ablahu. La tatu ambalo utaulizwa ni an ilmihi, ni kutokamana mtu na elimu yake, ma faala bihi, umefanya nini? Walillahi alhamd, katika watu ambao leo katika harakati kubwa na uzuri kubwa, walimu ni wengi, mashekhe ni wengi, lakini wasomaji masikitiko ni wachache. Katika darasa kama hizi zilikuwa ziwe hazina nafasi, kwa sababu watu wamejitolea kutoa darasa, kutumia elimu yao Ma faala bihi, kwa yale wanayofanya. Wataka kuelimisha watu, lakini wenye kuelimishwa hawataki. Ndio yule mmoja akauliza, jamani, mbona mashekhe ni wengi lakini ujinga ni mwingi? Jawabu lao ni kuwa wasomi ni wengi lakini wasosoma si wengi, ndio ujinga ukazidi. Na ndio maisha tulionao. Hatari kubwa iliyoko kukosekana wanazuoni wakawa wamekabidhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujasoma, ni hatari kubwa, ujinga ukatawala. Na ndio leo utata ni mwingi, maisha yetu tumeharibikiwa kwa wingi, ni kwa sababu sisi hatutaki kusoma. Wanalimu tunao, na mkitaka kusomeshwa hata fikihi mkapanga mtasomeshwa, kwa sababu wao wamejitolea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni bahati kubwa kupata watu wakubwa kama hao. Jambo la nne ambalo tutaulizwa, an malihi, kutokamana mtu na mali yake. Ehe, mali vipi? Min aina iktasabahu, vipi, wapi uliachuma mali? Sikuchukua tu ukatia mkono sehemu ukachukua. Wapi uliachuma mali yale? Am halalun amil haram, ni halali ya haramu mali kama hayo. Wa fima anfaqahu, na vipi aliyatoa, uliachuma vipi na ulitoa vipi? Na haya ni masikitiko makubwa. Leo watu ni matajiri wenye halali, haswa mali yao ni halali, lakini wafeli katika kutoa. Kuna wengine mali yao ni haramu, ndio kabisa usiulize. Ama pengine akajitahidi akahutoa toa ili afute yale makosa. Lakini mambo makubwa na mazito makubwa na ubaya mkubwa na masikitiko makubwa ni kwamba matajiri wamefeli katika maisha, katika Uislamu. Uislamu wazidi kupotea, Uislamu wazidi kuanguka, kwa sababu wale ambao wanaofanya kazi ya Uislamu hawana watu wa kuwahami. Lakini angalia wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abdurrahman bin Auf, kina Uthman bin Affan na wengineo, kina Saidina Abu Bakar, watoa mali mpaka mtu hakubakisha chochote kwa ajili Uislamu uinuke. Leo wewe imamu wa msikiti, mwalimu, wamdhalilisha kwa pesa yako. Leo matajiri wamefeli. Lao ungelikuwa matajiri wamesimamia Uislamu sawa sawa, wangaliweza kupiga hatua kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo ujue wewe, ikiwa una mali huepuki masala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumia umri wako, tumia masiku yako, tumia miaka yako, lakini ujue utakwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na utayajibu masala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ni hilo. Kwa hivyo vipi ulivyoyatuma na ni vipi uliyatoa? Hapa ni katika masala Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza. Ndio Mola tuambie Subhanahu wa Ta'ala katika mja kutoepuka masala, falabdu sayusalu an kulli shay'in, mja ataulizwa kila kitu, hakuna kuepuka. Ndio Mola tuambie waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao. Leo wana masala ya kujibu hawa. Mimi sina mali. Naam, huna mali, lakini una masulia, una elimu, ulitumia vipi? Mimi sina elimu. Naam, huna elimu, ulikuwa na umri, ulitumia vipi? Nani ataepuka kwamba alikuwa hana umri? Si vitekesho. Wewe uishi katika maisha huna umri. Umri hakuna atakakuepuka. Ndio katika mambo manne kuna watu huyapitia na sote twayapitia. Katika mambo manne hakuna ambaye ataepuka. Umri wake, kila mmoja ana umri, lazima ataulizwa. Barobaro wako ama mwili wako, kila mmoja ana mwili, ataulizwa. Ilmu yako ulipata, hata kiwa ni kujua kwamba Mola ataka vipi hataki vipi, utaulizwa. Jambo la mali, si lazima uwe na mali kama utajiri. Kile kile ulionacho Utaulizwa, je, jirani yako ulimsaidia? Na ndio utaona hatari kubwa iliyoko kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonyesha kwamba umuhimu wa miongoni mwa sababu ya pepo ya mtu ambaye ataipata kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni jirani yake. Ndio ule mwanamke alokuja, ule mwanamke ambaye alikuwa akifanya maovu, akimuudhi jirani yake, akimfanyia mabaya, na walakini alikuwa akiswali, akifunga, akifanya kadhaa, lakini sahaba aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani aswali, ahiji, ameenda hija, ametoa sadaka, afanya kadhaa, lakini humuudhi jirani yake. Mtume amwambia nini? Wa motoni wewe. Katika miongoni mwa mali yako yale yale marondo, yale yale mifupa ambayo utachemsha, utoe supu umpe jirani yako. Ndio qala Fudail ibn Iyadh rahimahullah atuambia, man alima annahu lillahi, man alima, mtu yote ambaye atajua annahu lillahi, kwamba yeye ni wa Mungu, wa innahu wa annahu ilayhi raji'un, na yeye atarudi kwa nani? Kwa Mola. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Twapenda sana kuzungumza, kutamka maneno haya ama aya hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo man alima annahu lillahi wa annahu ilayhi raji'un, yoyote ambaye atajua kwamba yeye ni wa Mungu na kwake yeye atarudi, falyalam, ajue biannahu mawqufun, atakwenda kusimamishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakwenda kusimamishwa kwa Mola ajibu masala. Waman alima, na yoyote ambaye ajua annahu mas'ulun, kwamba yeye atakwenda kuulizwa, falyaudda lisuali jawaba, ajiandae swala lake na jawabu kumjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala. E mwanadamu, yani wewe ni wa Mungu na utarudi kwake. Kwa hivyo kule kurudi utasimamishwa kwa Mola, kule kusimamishwa, sayusalu al-abdu an kulli shay'in, naam, ndio mja ataulizwa kila kitu. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiatu chochote shekhi, kidogo kikubwa, zote hizi utakuwa kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ulikifanyia vipi? Falumru huwa ra'sul mali al-abd, umri ndio ra'sul mal ya mja. Na kwa nini itumiwe mali? Neno mali, sumia malu, imeitwa mali kwa nini? Huwa yamilu alqulub, ni kwa sababu hupondoa nyoyo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali maana yake ni kule kupindua, kupondoa nyoyo, ndio maana ikaitwa malun. Wanazuoni wengine wakasema malun maana yake ni kwa ajili ya kupondoa nyoyo. Sasa kule kupondoa nyoyo mawili, utapondoa nyoyo uzipondoe uziweke chini ukurubiane na Mola, ama utapondoa nyoyo zako upotee. Ndo katika maisha ambayo sisi Waislamu twatakana tuyatumie katika umri wetu. Ikhwani fillah, maisha yetu yafungamana na siku, na siku zetu zitakuwa ni miaka, na miaka tutamaliza, na tukimaliza miaka tutaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo kubwa ambalo latakana ni kupatiliza ni yapi ambayo twataka tuyafanye na ni yapi ambayo twataka tusiyafanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo mangapi? Matano kabla ya matano. Si ightanim khamsan, patiliza matano tu, patiliza matano kabla ya matano. Ehe, ni yapi? Shababaka kabla haramika, ubarobaro wako kabla hujawa mzee. Ubarobaro wako kabla hujawa mzee. Na mzee, je, mimi mzee takwaje? Na wewe ule uzee wako upatilize kwa yale ulobakia nao. Lakini Mtume atuonyesha kwamba thamani ya ubarobaro, barobaro ndiyo thamani kubwa katika maisha. Kwa hivyo shababaka kabla haramika, Ubarobaro wako kabla hujawa mzee. Wasihataka kabla sakamika, na afya yako kabla hujawa mwe, yani ukawa mgonjwa. Kwa hivyo ndio utaona katika maisha tutumia afya zetu, lakini baadaye ukiwa mgonjwa ndio utajua thamani ya afya. Na ukitaka kujua thamani ya afya, nenda katika mahospitali uangalie wagonjwa, ndio utajua thamani ya afya ni nini. Wewe watembea na homa, lakini wapata miguu ya kutembea, wala wapata usingizi, lakini mwenzako maisha yake ametiwa madawa, amefanywa kadhaa, lakini yeye maisha yake hajapata usingizi muda mrefu. Mwenzako mwingine amelala fofo, yani ametiwa ni pumzi tu ndio zaenda, ndio utajua sihataka kabla sakamika. Vile vile ghinakaka kabla fakarika, utajiri wako kabla hujafukarika uutumie kabla hujaenda kwa Mwenyezi Mungu. Wa faraghaka kabla shughulika, na faragha yako ambayo utaipata peke yako, ni wewe na Mola tu ndo ajuae, kabla shughulika, kabla hujafanya lile jambo ambalo ulonalo, jambo ambalo wataka kulikusudia kulifanya, fikiria kwamba faragha hii ni mimi na Mola wangu hapa, hakuna baina mimi na baina Mola mtu mwingine, ni mimi na Mola wangu, nifanye nini? Ndio atakikana Muislamu atumie. Lengo kubwa na jambo ambalo tulitaka katika hadithi hii ni hayataka kabla mautika, uhai wako uliutumia vipi katika masiku yako na katika miaka yako. Hayataka, uhai wako mwanadamu, kabla mautika, kabla hujafa kuitwa marehemu. Na sote hapa ni marehemu watarajiwa, hakuna ambaye ataepuka hili. Sote ni wa marehemu watarajiwa. Sasa ikiwa wewe watarajia kitu, wataka ufanye nini? Watarajia kujenga jengo lako, wataka ufanye nini? Utafute pesa, utafute mafundi, utafute vifaa, ujenge nyumba, si ndio? Kwa hivyo hayataka kabla mautika, ufanye nini kabla ya mauti, kabla hayakupata. Na ndio utaona wengi tumefeli katika masala kama haya, tumeweza kupoteza maisha na kutoweza kupata mazuri. Ndio wale wenye kusema wasema, man shabba ala shay'in shaba alayhi, wa man shaba ala shay'in mata alayhi, wa man mata alayhi, wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Chochote utakachoambatana nacho ndio hicho hicho utakulia nacho, na chochote ambacho utakufia nacho ndio utafufuliwa nacho. Mtu atafufuliwa na kile ambacho alokufa nacho. Ndugu Waislamu, thamani ya masiku, thamani ya miaka ni mambo makubwa sana katika maisha yetu. Ndio yule mmoja akituambia siku huzungumza, siku huzungumza. Wakati tu ile alfajiri ikichomoza tu tayari siku husema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, wa amaluka shahid, wa fi amalika shahid, na katika amali yako mimi ndio shahidi. Kwa hivyo ujue mimi ni kiumbe kipya. Siku ya jana ishaondoka, ya leo yaja kukupa habari kwamba ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya, si ule wa jana ameondoka. Yule ndio hisabu baina wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi amalika shahid, na mimi katika amali yako ya leo ambayo utaifanya ndo nitashuhudilia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni nini ambalo utakana ufanye? I'mal, fanya amali salih, fanya amali njema, kwa sababu mimi niweze kwenda kukutokea ushahidi. Ikhwani fillah, ukitizama mafunzo kama haya Twapata kuna wengi ambao walofanya mazuri walosifiwa katika Al-Qur'anul Karim, ikasifu na ikatupa sisi njia ya mwelekeo kwenda kupita kumaliza siku zetu na miaka yetu. Na kuna sifa nyingine ambazo katika Al-Qur'anul Karim zimetuelezea na njia ya kuepuka nazo, na Qur'ani imeelezea mambo kama haya katika maisha yetu sisi wanadamu. Ikhwani fillah, kwa hivyo tujue umri wa mwanadamu ni mchache, na wewe amali zako ambazo zifanya ni chache, kwa sababu kama Imamu Abdullah ibn al-Haddad na wengine wasema kwamba umri wako, kuna umri wa udogoni mpaka kufika kubalighi, kuna umri wa ubarobaro, damu moto, ukafanya maovu, kuna utafanya hufanyi, utafanya. Kuna umri wa uzeeni, ukipima katika umri uliofanya kazi ama uliofanya amali ni mdogo zaidi. Je, fakif yule ambaye atatumia umri wake ule ule mdogo akafanya machezo, huu ni mtu aina gani? Wa fi dunya dania hawadithuha kathira, hii dunia ni toevu sana. Hawadithuha kathira, mambo yake ni mengi, kila siku matukio mbalimbali ya vituko, mambo mbalimbali. Wa aishatuha haqira, maisha yake ni matevu, ni dhalilifu. Wa muddatuha qasira, muda wake ni mfupi sana dunia. Ndio taona wale ambao walojua dunia ndio wasema saghirun yashtahi kibara washaykhu wadda law saghura. Saghirun yashtahi kibara, mtoto mdogo akimwona babake amemea ndevu, amekuwa mzee, yashtahi kibara, na yeye atamani awe kama babake. Ndio utasikia baadhi ya watoto, mimi bwana nataka niwe kama babangu. Hujui yaliyomo kwa babako na masala mengi ya babako, afadhali ufe mapema, maanake masala ambayo utakwenda kuyakabili ni mengi. Yashtahi kibara, atamani awe mkubwa. Wa sheikh, na ule mzee alomaliza miaka, wadda lau saghura, atamani ya Rabbi, basi nirudishe udogoni na mimi nipate kufanya yale niliyopoteza. Watalabu amali, na ule ambaye ametafuta amali amemaliza muda, na yule ambaye mwenye kazi imemchokesha. Ndio dunia tulionao. Wadhul mali, na mwenye mali mahmumun, ana hamu kuibiwa, ana hamu ya kufilisika, ana hamu magonjwa yote yamemlemea kwa sababu ya hamu. Na wenye ambao hawana hutafuta. Wadhul auladi, vile vile watoto wenye nao wana matatizo, mtoto hajaja, mtoto sio akaharibika, mtoto sio akawa mwizi, mtoto sio kadhaa. Lakini wale ambao hawana wamepitiwa na miaka. Hii ndio dunia na ndio masiku na ndio miaka. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika maisha ya mwanadamu twataka tufanye kama namna tukimalizia katika hadithi ya Mtume, i'mal lidunyaka kaannaka tamutu ghadan wa'mal liakhiratika kaannaka ta'ishu, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghadan. Kwa hivyo fanya, ifanyie dunia yako mazuri, wala tansa nasibaka min ad-dunya, sio usisahau, fanya mazuri, jitengezee dunia yako, lakini ujue wafanya kama kwamba wewe utaishi milele. Ni kipimo cha Mtume atuonyesha. Lakini waamal li akhiratik, lakini fanya na akhira yako kaannaka tamutu ghadan, kama kwamba kesho umepewa habari. Mfano Israeli amkujilia akwambia, bwana, kesho wewe saa 5 wewe utatolewa roho, utafanya nini? Utaishi pengine usiku mzima, utasoma mswahafu, ukiripiti mswahafu, utasali swala tahajjudi maisha yako ya swali, utatafuta zile pesa ulionazo utoe sadaka usiku huo huo. Kila kitu utakifanya katika amali njema. Kwa sababu gani? Umeambiwa kesho ni siku yako, ama mwaka ujao 2022 wewe utaondoka Januari tarehe kadhaa.
Basi ule mwaka wewe huna raha tena na dunia, utakuwa umefanyia dunia. Kwa hivyo ema liduniaka kaannaka taishu abada, fanya kukatazwa, lakini usisahau akhira yako. Ikhwani fillah, masiku kutupitia sisi hutukumbusha mengi, hutukumbusha kwamba wale walokufa walikuwa ni kama sisi. Leo mtu afanyiwa hauli kupitiwa na mwaka kumkumbuka mzazi wake, naam, ni jambo zuri, lakini ile hauli ina mazingatio ndani yake. Kule kukumbuka wale watu wema waliotangulia ni kujikumbusha sisi kwamba wale walikuwa kama sisi, waliishi kama sisi, walikuwa kama sisi, walikuwa wakila kama sisi, wakivaa kama sisi, walioa kama sisi, walizaa kama sisi, walifanya kama sisi, sisi, sisi mpaka mwisho. Lakini leo wamekwenda kwenye makaburi wasubiri hisabu. Kwa hivyo jifikirie, ikiwa wale miaka na miaka, karni na karni, wengine miaka kadhaa, wengine miaka miwili, wasubiri hisabu, wewe wasubiri nini kama Muislamu? Kwa hivyo tutengeze akhira yetu ili Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana, na akitufisha atufishe na la ilaha illa Allah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.